Sikia fununu kama unacheza na ndoa za watu, kaja kutoa onyo kwa sababu kijana wachayo mambo kwa sasa nafanya mambo lakini ni hatari, hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa.
Ehe, eh, ehe, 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 ehe,
Panda.
ehe. Sikize, nikaa mwenyekiti nono nayotize life. Mzee Saidi kasema unamwibia wife kila siku unampitisha kwenye chocho na unamwonga mpaka hela za kwenye yodocho da unamwonga mpaka posho, anakopa kula nyanyungu unampa kongosho. Kila siku habari zako unazipata, unamtafuta mke wa mzee Saidi hadi kwenye data unamwashia, afu tena unajidai, hata kama ukikosa MB unawasha wifi. Kuna muda yani unaonesha nyeti, unamwita mke wa mzee Saidi yani mpaka gesti unazingua.
Hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa.
Kuna muda na kuhurumia, naona kama utaikosa hata hii dunia. Pigo unazoleta yajafagilia. Mzee Saidi kashasema kikukamata unaangamia.
Mzee Saidi alikuja lalamika, kasikia fununu kama unacheza na ndoa za watu, kaja kutoa onyo kwamba kijana chayo yako mambo, kasikia fununu, kwa hiyo katoa hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa,
Yeah.
J hatari ndo nakupa habari, mzee Saidi alishatoa mali. Sasa wewe unamwibia mke wake, mara kwenye kochi, mara kwenye sofa, hata siku moja hujawahi kuogopa. Si unajua akikukuta lazima kieleweke, sababu kashaoa alafu kamvalisha pete. We mwenyewe jua unampa mateso, unafanya mpaka anamwaga jasho, na nimekuja hapa ninakupa mipasho. Anampenda, amesaka ugali na mlenda, na kila siku waga anasoma kalenda.
hatari kubwa,
Si unajua amezaa naye watoto, kumwibia mke changamoto, kwenye baridi kutakuwa ni joto, hata kupiga kabisa mkongoto, ni mafuta petroli utawaka, kwa sababu unaonekana kibaka.
hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa.
Ndoa ya watu unaleta mamlaka, mwache mke wake afu ampe talaka.